Biden alikutana na Malkia katika nyakati tatu. Alimpongeza kwa kuimarisha uhusiano na Marekani na kuwa ni mshirika mwenye nguvu. Malkia Elizabeth II alikuwa mwanamke wa kitaifa kwa kiwango ambacho hakiwezi kufananishwa na aliimarisha ushirika wa kudumu kati ya Uingereza na Marekani. Alisaidia kufanya uhusiano huu uwe mzuri. Wakati wa hotuba yake ya mwaka 1991 katika kikao cha pamoja cha bunge, alisema kuwa Marekani na Uingereza waliungana katika azma ya kidemokrasia. Mapema mwaka huu mrithi wake ambaye ni Mfalme Charles wa tatu aliahidi kuendeleza kuheshimu utawala wa zaidi ya miaka 50 wa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Madola.
The benefit of long life
Faida ya maisha marefu huniletea uzoefu kwamba mipango kama hii inaweza kubadilika kwa utulivu na bila chuki. Lakini kama nilivyosema huko Barbados Novemba mwaka jana, hatupaswi kamwe kusahau mambo ambayo hayabadiliki.
we should never forget the things which do not change.
Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama pia alituma salamu zake za rambirambi na kupongeza kazi aliyoifanya Malkia bila ya kuchoka na huduma kwa umma. Alisimamia kazi hizo kwa maisha yake. Hakuna wakati hata mmoja wakati wa utawala wake wa miaka 70 amewahi kutumia haki ya kifalme kwa kukataa kumteua afisa aliyechaguliwa kidemokrasia kuunda serikali. Haikuwa tofauti pia siku mbili kabla ya kifo chake, wakati alipokuwa kwenye makazi yake huko Scotland, alimkaribisha Liz Truss ambaye hivi sasa ni waziri mkuu wa Uingereza.